Waandamanaji hao waliitaja hatua ya serikali kwa fidia shilingi 30,000 kwa kila mmoja ambaye ardhi yake ilitwaliwa kwa ajili ya mradi wa kuzalisha kawi ya upepo kuwa madharau na dhihirisho kwamba serikali haiwathamini.
Venye wind power imekuja, haikuja na njia rahisi, haikuja na njia mzuri, amekuja kutugonganisha hapa sisi kama wakaaji wa Loiyangalani.
Walioshiriki katika maandamano hayo yaliyohusisha wakazi, mashirika ya ustawi wa jamii na wadau wengine walizikashifu kampuni zinazoendesha ujenzi wa mradi wa kuzalisha kawi ya upepo kwa wadhalimu, kwani walikosa kuzingatia haki na usawa kwa wenyeji ambao ardhi yao ilichukuliwa ili kutoa nafasi ya ujenzi wa mitambo ya kuzalisha kawi hiyo. Hata hivyo, kuu zaidi katika malalamisho yao ni kwamba wajenzi wa mradi huo wamekosa kuzitambua jamii za Elmolo, Rendile na Samburu kuwa jamii asili zinazoishi katika eneo hilo.
Tungetaka faida ile tunataka kwa Loiyangalani, kwa Sarima, kwa sababu wakubwa yetu hajahusisha sisi mambo ya hii ni power ama faida ama mambo ya biashara.
Since the onset of the project, the composition of the CSR committee has been in imbalanced position, in that some communities were left out.
Tumepata project kubwa, lakini sisi kuwa Rendile ya hapa na Nyangalani, sisi bado papata kitu chochote.
Ujenzi wa mradi wa kawi ya upepo wa Ziwa Turkana ulizinduliwa mnamo mwaka wa 2006 kwa madhumuni ya kuzalisha kawi ya ziada katika kijiji cha Sarima, eneo la Loiyangalani katika kaunti ya Marsabit. Lengo la serikali lilikuwa kuzalisha megawati 350 ya kawi ya umeme kupitia upepo. Shadrack Miti, KTN News.